Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo, ambapo Simba wameweza kupata ugeni mkubwa, ambapo ifahamike balozi wa Uingereza, yani balozi kutokea katika nchi ya England, siku ya leo David Concar ameweza kuhudhuria katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo balozi huyo ametembelea ofisi za Simba kwa ajili ya kuzungumzia uhusiano wa Uingereza na Simba katika maendeleo ya soka, ambapo tunashuhudia balozi huyu ameweza kupokelewa na viongozi wa klabu ya soka ya Simba akiwepo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salimu Muhene ama Salimu Try Again, sambamba na mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Imani Kajula na wajumbe wa bodi akiwamo Mama Asha Baraka, bila kusahau David Concar. Balozi huyu wa Uingereza nchini Tanzania ameweza kupata wasaa kuweza kufanya kikao kizito na baadhi ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba, ambapo kikao hiki wameweza kuzungumzia uhusiano uliopo kati ya nchi ya Uingereza na klabu ya soka ya Simba katika kukuza klabu hii ya soka ya Simba, hususan miongoni mwa vilabu ambavyo vinafanya vizuri barani Afrika, ambapo mara baada ya balozi huyu kutembelea ameweza kukabidhiwa jezi na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salimu Muhene ama Try Again, ambapo jezi imeweza kuandikwa jina lake David Concar, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine mara baada ya balozi huyu kutembelea klabu ya soka ya Simba, basi ameweza kuhudhuria mazoezi ya wachezaji wa Simba, ambapo ikumbukwe Simba kwa sasa wanajifua kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumapili majira ya saa 11 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo balozi huyu tunashuhudia ameweza kufika kwa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba na kuweza kupiga nao story mbili tatu kuhusiana na klabu hii, jinsi ambavyo Uingereza inaifahamu, na ameweza kuchukua kumbukumbu muhimu, yani kuweza kupiga picha na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ifahamike balozi huyu ni miongoni mwa mabalozi ambao wanapendezwa na jinsi ambavyo Simba inapeperusha vizuri bendera ya nchini Tanzania. Kwa hiyo tunashuhudia kuwepo kwa balozi huyu siku ya leo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kumeweza kuleta furaha kwa wachezaji sambamba na benchi la ufundi likiongozwa na kocha mkuu Roberto Oliveira, na balozi huyu ameweza kujifunza mambo mengi kutoka kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tunashuhudia Simba siku ya leo walikuwa busy kupokea ugeni mkubwa, ambapo ugeni huu ni balozi wa nchini Uingereza ambaye yuko nchini Tanzania David Concar, ambapo tunashuhudia huyu ni balozi ambaye kwa upande mwingine anafurahishwa na jinsi ambavyo klabu ya soka ya Simba inafanya vizuri kwa sasa barani Afrika, hususan ni klabu namba 7 kwa ubora barani Afrika. E bwana, nenda eneo la comments kwa ugeni huu ambao klabu ya soka ya Simba wameweza kuupata siku ya leo kwa kutembelewa na balozi wa nchini Uingereza. Kama mwanafamilia wa Simba unajivunia vipi? Kwa sababu Simba ni klabu kubwa ambapo tunashuhudia kila nchi inatamani kujifunza kutoka kwa klabu ya soka ya Simba kwa jinsi ambavyo inaendeshwa. Hebu nenda eneo la comments kama mshabiki wa Simba kindaki ndaki, kwa upande wako wewe taarifa hizi umezipokea vipi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.